Na kwa ajili ya kusema kwao. Hii, tulia, hii aya ilikuja kwa makusudio. Kuna watu walikuwa wanataka kwenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madhumuni yao, Makuraishi walikuwa wanataka kwenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu Mtume mwenyewe alitangaza kuwa, yani yeye alitangaza yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tena Mungu ni mmoja. Na Makuraishi wa zama hizo walikuwa wanaabudu miungu 360. Sasa wao wakatoka wakawa wanaenda kwenda kumuua Mtume kwa sababu Mtume amesema Mungu ni mmoja. Mayahudi na wao wakawa wametoka gani gira kubwa ya kwenda kumaliza mtume kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao mtume alipozuka Warabuni anasema yeye ni mtume, na Mayahudi walikuwa wanajua mtume wa mwisho atakuja kwao. Mayahudi wakawa na ile gira kubwa ya kwenda kusema sisi tunaenda kumaliza huyo mtume ambaye anajitangaza yeye ni mtume huyo. Lakini Mungu anasema na ni kwa ajili sasa Mwenyezi Mungu anzie hiyo aya. Anasema
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Mungu akamfunulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema na ni kwa ajili tu ya kusema kwao hao Mayahudi,
sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Maryam, mwana wa Maryam, mtume wa Mungu,
yani mwana wa Maryam yani wao wakasema wao wamemuua mtume yani mwana wa Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Yesu. Twende hali, twende hali.
hali hawakumuua
Mungu anasema hali hawakumuua
wala hawakumsulubu,
wala hawakumsulubisha. Mungu anasema hiyo, hawakumuua wala hawakumsulubisha. Twende, bali
bali walibabaishiwa mtu mwingine,
walifanya kubabaishiwa mtu mwingine,
wakamdhani ni Nabii Isa.
wakamdhani Nabii Isa. Nani huyo mtu aliyebabaishiwa wakadhani ni Yesu? Nipige 27:31 Mathayo. Tunaanza hapo. Uona piga 45 huko. Eti Eloi Eloi lema sabaktani. Haya, tuanze sasa 31 Mathayo 27:31 Mathayo. Tuulize nani aliyeingia pale msalabani mpaka kalia Eloi Eloi lema sabaktani? Watu wanadhani ni Yesu.
27
Twende 27:31 Mathayo. Twende.
inasema, ndipo Yesu akamwambia.
Safi. Anza 30, twende.
30 inasema, nao walipokwisha
Safi. Aha. Nao twende. Aha.
kuimba wakatoka nje kwenda mlima wa Mzeituni.
Safi. Safi.
Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa.
Aha. Safi. 27:31 Mathayo, wana piga 26 haraka haraka, twende 31, 27:31 haraka haraka.
27 inasema,
Safi. Twende.
kisha wakamtemea mate,
Aha. Kisha wakamtemea mate, twende.
wakatoa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani.
Aha, twende. Wakampiga piga kichwani hapa ndani ya nyumba ya uliwali, twende.
Walipokwisha kumdhihaki,
Walipokwisha kumdharau dharau Yesu,
wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha.
aha, safi, wakamchukua nje ili kwenda kumsulubisha. Ukenda katika, wakamchukua nje ili kwenda kumsulubisha. Ukenda katika Zaburi 34:7 inasema Mwenyezi Mungu anasema malaika wa Bwana, Yesu alipokuwa sasa anachukuliwa kwenda kusulubishwa, aya 34:7 Zaburi inasema malaika wa Bwana wakamzunguka yule Yesu. Malaika wa Bwana hufanya kituo kwa manabii wake na kuwatetea. Yesu, ile nyumba ya Pilato mlangoni tu ndo malaika wakaja kumzunguka. Kipi kilichofanyika? Sura ya Yesu ikamtoke kemwingia nani? Endelea na aya.
Hata walipokuwa wakitoka
Aha. Hata walipokuwa wakitoka kwenda kumsulubisha, ndo sura ya Yesu sasa. Mungu anamuokoa Yesu kwa sababu gani? Malaika wakaja kumzunguka Yesu. Tenda aya nyingine, Methali 11:8 inasema mwenye haki huokolewa na mwovu huingia baada yake. Na kwa sababu Yesu alikuwa ni mwenye haki, sasa nani aliyeingia? Twende.
walipokuwa wakitoka wakamwona mtu Mkirene, jina lake Simoni.
Safi. Safi. Twende.
Huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake.
Aha. Huyo Simeoni Mkirene ndo wakamchukua kwenda ili achukue msalaba wa Yesu. Twende.
Na walipofika mahali paitwapo Golgotha,
Na walipofika, andiko halikusema kuwa aliyechukua msalaba pamoja na Yesu wakaambatana pamoja mpaka mahali paitwapo Golgotha, yani fuvu la kichwa. Twende.
yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo,
Yani safi. Huyu Simeoni Mkirene ndo alipewa chang'aa mahali panapoitwa Golgotha, akapewa chang'aa iliyochanganywa na nyongo. Lakini kwa sababu Simeoni Mkirene alikuwa amezoea chang'aa ya mashambani na hii ilikuwa ni ya tauni, hakuweza kuikabidhi. Twende.
lakini yeye alipoionja
Lakini yeye alipoonja ile ya tauni,
hakutaka kunywa.
Walipokwisha kumsulubisha,
Andiko linasema walipokwisha kumsulubisha Simoni Mkirene.
waligawa mavazi yake, wakapiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura.
Safi, twende twende, safi, aha, twende,
Wakaketi wakamlinda huko, wakamweka juu ya kichwa chake
safi. Juu ya kichwa cha Simoni Mkirene, malizia sasa, juu ya kichwa cha wakaweka mashtaka yake, wakasema yaliyoandikwa, huyu
mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi.
ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Kumbe aliyesulubiwa ni Simoni Mkirene. Anwani pale ndio inasema huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mna masikio, mmemsikia huyo bwana baba mdogo anaitwa Abubakari Mribe, ametoa aya zote, Yesu akasulubiwa. Akigeuka hey, Yesu akawekwa. Sasa zote umetoka za nini? Mwalimu Patrick, dakika 15 ni zako. Mimi nashukuru maana mwalimu wa Kiislamu amefundisha Yesu ndio kasulubiwa, lakini kapachika dakika 10, naomba uzitumie vizuri mwalimu wangu.
Asante sana Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, kweli hapa tuna kibarua cha kufundisha mpaka lugha, yaani tufundishe mtu Qur'ani, tumfundishe Biblia na lugha pia.
Haya,
Hii si ajabu hii, yaani mtu amezaliwa Mombasa hajui Kiswahili, anakuja kufundishwa Kiswahili na mtoka bara. Hii si ajabu hii.
hatari sana.
Hii. Ameanza kwa kusema, unajua ameanza wapi?
Na mwalimu wangu, naomba usimame hapo. Asante sana.
Ameanza katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 21:22.
Kumbukumbu la Torati mwalimu, niisome.
Isome kabisa,
Kumbukumbu la Torati 21.
kwa sababu ameshangaa vipi msalaba una uhusiano gani na wokovu wa Wakristo?
Na hivi hapa kwenye Kumbukumbu mwalimu, kuna aya inasema Yesu hakusulubiwa.
Ndio nashangaa sasa, alienda kutafuta nini huko?
20 na ngapi? 21, 22.
21:22 nasemaje?
Akiwa mtu ametenda dhambi.
Sikiliza lugha ya Biblia, maana kama wewe ni mkweli na unataka kufuata ukweli na uone ukweli ulipo, angalia vile alivyofundisha mwalimu wa kwanza, alipokuja akafundisha mwalimu wa pili, na maneno aliyoyatoa na majibu yatakayotolewa sasa, alafu utalinganisha ujue wapi kuna ukweli, wapi kuna tiwa viraka. Hiyo kwanza utie akilini, maana mkanda huu unaona hapa unasikizwa mpaka ng'ambo, mpaka nchi za nje, si hapa.
Sana.
Kwa hivyo hatuwezi kutiatia hapa vitu ambavyo haviingii akilini. Hii ni mkanda unaonekana kote ulimwenguni. Sasa mwalimu, lazima tufundishe watu kwa hekima.
Naam. Sana. Sana.
Soma andiko.
Akiwa mtu ametenda dhambi
Akiwa mtu ametenda dhambi, impasayo huyo mtu kufa, alafu huyo mtu aliyetenda dhambi akauawa,
ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti,
alafu mtu huyo aliyetenda dhambi akauawa atundikwa juu ya mti.
mzoga yake, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu,
Usifanyeje? Kwa nini? Kwa nini? Aliyetundikwa amelaaniwa na nani?
na Mungu.
Huyo akaja akasema aliyelaaniwa ni Yesu Kristo. Lakini andiko limesema akiwa mtu ametenda dhambi umpasayo kufanyaje?
Kuuawa.
Tuulize, Yesu ulitenda dhambi?
Maana point ni kutenda dhambi pale.
Maana pointi iliyoko ni kama mtu alitenda dhambi impasayo kufa akatundikwa. Sasa Yesu alitenda dhambi gani?
Na nipo Petro ni wa kwanza
Mwalimu, Petro wa kwanza 2:21
2:21 inasema, Petro wa kwanza 2 inasema, mwalimu wangu ni Yakobo, ndio nikisoma, inasema kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye alitesa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo,
ndiyo inasemaje? 2:21. Hey, kwa sababu ndio mlioitiwa, Kristo naye aliteswa kwa ajili yetu, akatuachia sisi kielelezo ili tufuate nyayo za Yesu.
mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, dhambi
Yeye Kristo hakutenda nini? Na anayetundikwa juu ya mti kisha akawa amelaaniwa, ametenda nini?
ametenda dhambi, dhambi.
Yesu hajatenda nini? Kwa nini Yesu alifikishwa msalabani wakati yeye hakutenda dhambi? Wakorintho wa kwanza 5:21.
Wakorintho wa kwanza, kijana huyu sijui.
5:21. Ndio hapo chuoni hivyo.
Wakorintho wa kwanza ngapi?
5:21.
5:21 inasema mwalimu wangu, Wakorintho wa pili wa ngapi?
Hey, inasemaje? Wa pili 5:21.
Wa pili.
Naam.
Mimi nikwenda kwa wa kwanza mwalimu wangu.
5:21.
Inasema mwalimu, naikamata hii hapa 21.
Hey. Naam.
Yeye asiyejua dhambi
Yeye asiyejua dhambi alifanywa, si kwamba alikuwa na dhambi, Alifanywa kuwa dhambi kwa ajili
alifanya kuwa dhambi. Kwa ajili, wewe sikiza, usijifanye unajificha huko kwenye watu, kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
ya sisi. Ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Hiyo ndio maana Yesu Kristo akafanywa dhambi, sio kwamba alikuwa yeye mwenyewe ni dhambi. Mwalimu, Petro wa kwanza 1:18.
Ndipo Petro wa kwanza nakaribia kule
1:18. Ana mpaka Yesu Kristo aeleweke hapa leo. Huko kwa sijui alichinjwa, huko nakuja.
kwani akichinjwa hakufa?
Leo nashangaa kwani alichinjwa alafu akabaki hai.
Yaani ukichinjwa unabaki kuwa hai. Haya, mwalimu ngapi?
Mwalimu vipi?
Petro ngapi?
18 Petro wa kwanza 1.
1:18.
Naam.
Huyu ni wa kwanza moja. Anasema mwalimu wangu, ameipata. Nanyi mfahamu kwamba
Nanyi tufahamu sisi, tufahamu kwamba
mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
tumekombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, sio kwa fedha wala kwa dhahabu,
kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa uliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila,
tupate kutoka katika mwenendo ule mwenendo usiofaa, ndiyo, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo, si ya kondoo, kama ya mwanakondoo asiye na hila wala mawaa.
asiye na ila na waa, yani Kristo.
Yaani kwa damu ya Yesu Kristo tukawa tumeokolewa. Unajua nataka ashike vizuri hapa. Akaja akasoma Yeremia 11:18.
Na na tano mwalimu wangu.
Dakika 5 ataelewa.
Hapo ndio nimejua kweli hata neno kama halijui.
Dakika 5 zinatosha kumtoa huyu msikitini zimleta kanisani.
Ngapi mwalimu? Yeremia ngapi?
Yeremia 11:18.
Yaani neno kama pale pia halijui.
Ndio namshangaa huyu, sijui alisoma wapi Kiswahili.
Yeremia 11:18 mwalimu wangu.
Inasemaje?
Tena Bwana akanijulisha haya, nami nikayajua, ndipo waliponionyesha matendo yao.
Tena Bwana akanijulisha, nami nikayajua, ndipo alipomwonyesha matendo yao.
Lakini
Lakini mimi
mimi nalikuwa kama
nalikuwa kama.
sio.
Ukisikia neno kama, maana yake kifananishi. Yaani huyu itabidi hata tumrudishe shuleni, tuanze kumfundisha Kiswahili. Qur'ani ndio hiyo tunamfundisha.
Kwanza kuanzia kesho usijifiche, ukutakaa hapa kama inakuwa ni vizuri.
Kwanza tamtafutia kiti yake awe anakaa hapa.
Neno ni kama.
Inasema kama ya mwana kondoo, si damu ya kondoo. Kwa hivyo endelea na andiko mwalimu.
Mwalimu, neno andiko inasema mwalimu wangu sijapatoka vile 19.
Inasemaje? Inasemaje?
Lakini mimi nalikuwa kama mwana kondoo mpole achukuliwaye kwenda kuchinjwa.
Nalikuwa kama pole. Kumbe huyu mwanakondoo achukuliwaye kwenda kuchinjwa ni kifananishi na vile Yesu Kristo atakavyouawa. Sasa Yesu Kristo aliuawa vipi? Unajua huyu kwanza akatoa Mathayo 27:31, eti anataka kutoa hiyo iseme Yesu akufa.
Mathayo 20 na ngapi?
Ulisikia wapi? 27:31.
27.
Eti anathibitisha Yesu akufa na Mathayo 27:31.
Inasema mwalimu ikamata.
Mwalimu wa wapi huyo? Soma.
Walipokwisha kumdhihaki,
Walipokwisha kumdhihaki Yesu, ndiyo
wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua asema mwalimu, wakamchukua kumsulubisha.
sawa, wakamchukua kumfanyaje? Sasa huyu alikuwa anafundisha nini?
Yeye amefundisha
Ukija tuambie huyu alichukuliwa kwenda kusulubishwa nani?
ama ni Muhammad?
Okay, huyu alikwenda kusulubishwa nani? Teremka na andiko hapo.
Nimalizie. Hata walipokuwa wakitoka 35 inasema walipokwisha kumsulubisha,
Hata 35 kwanza. Walipokwisha kufanyaje? Kumbe Yesu alifanywaje?
asulubishwa.
Sasa alikuwa anafundisha kitu gani?
Alikuwa anafundisha msalaba.
Si alikuwa anafundisha watu Yesu alikufa na akafufuka.
Na nipo
Sasa mwalimu huyu nafikiri hoja zake zote zimekufa kifo cha mende. Wacha tufundishe watu.
dakika mbili mwalimu.
Aliingia kwa Qur'ani na dakika 2.
Na
Afadhali nifafanue hiyo sikuishi. Mwalimu 4:157 Qur'ani hatukuache.
ndipo
Ukiingia tunakufuata. Usipoingia tunabaki kwa Biblia.
inasema mwalimu wangu, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Inasemaje? Na kwa ajili ya kusema kwao, tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu. Awala Bibi Qur'ani inasema hawakumuua wala hawakufanyaje.
Hawakumsulubu.
Sasa Qur'ani haijasema Yesu alikufa, mnielewe vizuri hapa. Kuna Wayahudi wanakuja wanajipiga kifua, wanamwambia mtume, wanamwambia Muhammad, Ya Muhammadi, tutakuwa kama tulivyomuua Yesu.
Yesu.
Kisha sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammadi, hawakumuua wala hawakumsulubisha. Kwa nini Mungu asema hawakumuua wala kumsulubisha? Haimaanishi hakufa, ni kwa sababu hii 3:145 Qur'an 145 3:145.
Tatu. Nimekuona mwalimu kitambo.
Mwenyezi Mungu anawaambia, anasema hawa Mayahudi hawakumuua wala hawakumsulubu. Hajasema Yesu hakufa, anamaanisha sio Mayahudi walimuua. Nani alimuua? Twende
3:140.
45.
Na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu anawaambia Mayahudi, sio nyinyi mlimuua, mbali alikufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, lakini haikumaanisha kwamba hakufa kabisa. Yesu Kristo alikufa na akishakufa hafi tena, alikufa akafufuka. 28:1 mwalimu. Hey, Mathayo hiyo.
Kitabu gani? Mathayo 21:8.
Hey, 21:8.
Mathayo yenyewe inaenda kusema 21 28:1.
Hey, 28 anzia moja kabisa.
Nimeipata mwalimu wangu, nilikuwa nimekwenda mbio kidogo.
Hey,
Hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kuitazama kaburi.
hey, sawa. Hey, ndio walikwenda kutazama kaburi la Yesu Kristo.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalipingirisha lile jiwe, akalikalia.
Sawa. Hey, ndio. Sawa.
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Ndio. Teremka. Ndio.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Ehe. Hey, wakafanyaje? Endelea kwenye pointi hapo.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana gani? Najua kwamba mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Hayuko hapa, kwani amefufuka, amefufuka, amefufuka
Yesu hayuko hapa kaburini. Yesu amefanyaje? Yesu amefanyaje? Aliyefufuka, si alikuwa amekufa?
sana.
Sasa uje utuambie huyu aliyefufuka hapa nani?
Haya, sawa sawa mwalimu,
Yaani leo hapa hatutoki mpaka kieleweke kijana.
umetumia muda wako vizuri, asante sana.
Asante.
Nafikiri tunakwenda vizuri, watu wa Mungu, na hii ni siku ya tatu. Tuliwaambia hatuna mpango wa kutoka hapa Mtwapa haraka, maana tukitoka hapa tunakwenda hivi, tunamalizia huko mbele mbele, ndio sasa tuje hivi hivi, maana kuna wenzetu wako pale, wako naitwaje pale Makadara, kina Ndacha amewahi kuwa hapa, yuko pale panaitwaje, alikuwa hapa, alianzia kule wapi wapi. Kwa hivyo kazi hii tunaifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si kwa ajili tuonekane. Sasa mwalimu wa Kiislamu, na kuomba kwa dakika 10, dakika 10 tafadhali chukua chombo. Tukimaliza jameni, tunaingia kwenye maswali. Itakuwa bora zaidi kama leo mtauliza nyinyi wasikilizaji maswali. Tafadhali. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah wastaghfiruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Kwanza Wakristo wanaenda motoni kwa sababu moja. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu kwenye Yeremia 17:5 anasema amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu kumfanya kinga yake. Wakristo katika kufanya ibada, Yesu alikuwa anafanya ibada kukesha usiku kucha kumuomba Mungu. Wakristo hawafanyi ibada, wamemtegemea kufa kwa Yesu ndio wataingia katika ufalme wa mbinguni, ambayo hiyo wametegemea eti damu ya Yesu ndio wokovu wao. Sikiza Mungu siku ya kiyama atasema nini? Nipige 139:19 Zaburi. Wao wanakusudia kwenda kwa sababu ya damu ya Yesu eti wataingia peponi. Sikiza Mungu anasema nini hapo?
Inasema, ee Mungu, ee Mungu, laiti ungewafisha waovu,
Safi, siku ya kiyama. Ewe Mungu, alaiti ungewavisha waovu.
enyi watu wa damu,
Enyi usikiza hao wanaotegemea damu ya Yesu, ambao sasa sawa sawa na watu wa Illuminati, wanaambiwa enyi watu wa damu, enyi watu wa damu, ondokeni kwangu.
enyi watu wa damu, ondokeni kwangu.
Sasa mkiambiwa nyinyi siku ya kiyama, ondokeni hapa, kwa sababu nyinyi mlikuwa katika, yani nyinyi mmemtegemea Yesu kwetu, kufa kwa Yesu ndio kufufuliwa huko, mnaambiwa enyi watu wa damu, ondokeni kwangu. Mtapelekwa wapi isipokuwa ni moto? Akaja huyu katika kuishiwa, manake ni kuishiwa. Sisi tuangalia, tunachukua nukuu ya Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe, je, we Yesu ulikufa? Nipe Qur'ani 19:33 Qur'ani. Tumuulize Mungu ndani ya Qur'ani anasema, we Yesu, Kwanza we Yesu ulikufa? Yesu mwenyewe atuelezee, sio maneno ya watu tu. Oh, Yesu kafa msalabani kwa ajili ya dhambi. Hatuna muujiza Yesu mwenyewe. Twende 19:33 haraka haraka.
Inasema 19, inasema, na amani iko juu yangu
Safi, 33, twende. Yesu anasema na amani iko juu yangu.
siku niliyozaliwa
Siku ya Yesu alipozaliwa kulitulia, siku Yesu alipozaliwa mamake Mariam hakwenda hospitali yote. Yesu anasema na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
na siku nitakayokufa.
na siku nitakayokufa mimi kutakuwa na amani. Je, msalaba ambao mnakusudia nini ulikuwa wa amani? Mpaka mnasema oh, kuko na Good Friday na Easter Monday. Yesu siku ya kukamatwa, yani Yesu anatafutwa, Wakristo wanaambiwa eti ni Good Friday, yani siku njema. Si unaona kwa akili hiyo itakuwaje? Ndio Yesu anasema na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa. Kwa nini ukisema Good Friday unakusudia kuwa Qur'ani bado unakubaliana pale siku nitakayokufa mimi kulikuwa na amani? Malizia.
Inasema
Safi.
nitakayofufuliwa,
Na siku nitakayofufuliwa kuwa hai,
huyu ni Isa bin Mariam.
huyu ndiye Yesu mwana wa Mariam. Twende.
Hii ndiyo kauli ya haki
Hii ndiyo kauli ya haki Yesu alizungumza,
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
ambayo Wakristo wanafanyia shaka. Twende ndani ya Qur'ani alafu tukutembeze ndani ya Biblia 457 Qur'ani. Hiyo aya nilikuwa nimefanya kuijibu tu, kukuuliza, ukiingia mwenyewe mzima mzima. Sasa wacha tukufundishe ndani ya Qur'ani 457 Qur'ani. Alafu tukufundishe na aya uliyotoa wewe, alafu tukuangalie, je, wewe ni mkweli ama ni muongo? Twende.
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Safi. Na kwa ajili ya kusema kwao sisi,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mungu,
safi, twende.
hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Hali hawakumuua wala hawakumsulubisha. Twende.
bali walibabaishiwa mtu mwingine
Bali walifanya kubabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ni Yesu.
wakamdhani Nabii Isa.
Twende.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo
Na kwa hakika wale waliohitilafiana, hao mashahidi walioandikia nyinyi kuwa Yesu kakufa msalabani,
kwa kumuoa Nabii Isa wamo katika shaka nalo
safi, wanaambiwa wao wako na shaka nalo hilo jambo. Twende.
jambo hilo la kusema kauawa.
Safi, safi, wao kabisa
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
hawana yakini ya juu ya jambo hilo. Twende, twende.
la kuwa kweli kamuoa Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu.
Safi, twende. Wanafuata dhana tu. Hao waliohitilafiana ni kina nani? 19:15 Kumbukumbu ya Taurati. Hayo umetoa mwenyewe, tumuulize Mungu mwenyewe anasema nini? 19:15 Kumbukumbu ya Taurati. Tuulize mashahidi wenyewe. Hawa mashahidi wanazungumza, je, Yesu kafa msalabani ama Yesu hakufa msalabani? 19:15 haraka haraka. Kumbukumbu ya Taurati.
19:15
Kumbukumbu ya Taurati, twende. Safi. Aha.
inasema shahidi
Twende. Safi. Shahidi mmoja, maanake mimi naonekana kuwa ni shahidi mmoja. Twende.
mmoja asimwinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote
Safi. Asimshuhudia au mtu awaye yoyote kwa uovu wowote. Twende.
wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote, jambo nalithibitishwa kwa vinywa vya mashahidi wawili
Wala kwa dhambi yoyote. Twende. Safi. Safi. Ha. Kwa jambo lithibitishwe kwa mashahidi wawili au watatu.
au watatu.
Sasa kina nani hao mashahidi ili tupate Yesu kafa msalabani ama hakufa? 28:1 Mathayo umetoa mwenyewe.
Inasema
28:1 Mathayo. Tukubaliane na Qur'ani inasema wale waliohitilafiana sasa ni kina nani? Tunawauliza wanafunzi wa Yesu, je, wanazungumza kweli hiyo haki? 28:1 Mathayo.
hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Safi. Siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalene na Mariamu yule wa pili, twende, walikwenda kutazama kaburi la Yesu. Kwa hivyo Mathayo ameona watu wawili. Haya, tumuulize mwanafunzi wa Yesu mwingine Marko anasema wangapi? 16:1 Marko.
16:1 Marko anasema
Kwa hivyo Yesu ametuambia, yani Mathayo ametuambia wanafunzi ni wawili, yani Maria Magdalene na Mariamu yule mama yake Yakobo ndio walienda kutazama kaburi la Yesu. Haya, tuulize Marko, wewe mwanafunzi wa Yesu uliona wangapi? 16:1.
hata sabato ilipokwisha,
Information ni hiyo hiyo. Hata sabato Kwisha, twende.
Mariamu Magdalene na Mariamu mama Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Safi. Na Salome, twende. Kwa hivyo tulia, Maria Magdalene na Maria mamake Yakobo na Yakobo. Kwa hivyo hawa ni mashahidi wawili tayari, wanafunzi wa Yesu. Hakuna shahidi ambaye anazungumzia ukweli. Hatumuulize Luka, naye aliona grupu wangapi? 24:1 Luka. Wanafunzi wa Yesu wenyewe, mmoja anasema ameona watu wawili. Haya, Marko naye anasema ameona watu watatu. Hatumuulize Luka, we Luka anasema nini? 21 24:1, haraka haraka.
24:1
Safi, twende.
inasema hata siku ya kwanza ya juma
Aha. Hata siku ya kwanza ya juma, safi, watulia, anasema walikwenda kaburini, inamaanisha Luka hajui ni wangapi.
ilipoanza pambazuka, walikwenda kaburini wakileta manukato.
Haya, piga yake ya 10 kama tajaribu.
10 inasema nao ni Mariamu Magdalene na Yohana na Mariamu mama ya Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao.
Aha. Nao Maria Magdalene na Yohana na Maria mamake Yakobo. Kwa hivyo yeye ameshuhudia wana watu watatu ambao anawajua na wanawake wengine. Hatumuulize Yohana naye aliona watu wangapi? 21.
21.
Contradiction hizo ndio tunasema Yesu hakufika msalabani. Nimekutolea mashahidi na tunaambiwa nimekutolea mashahidi wawili ama watatu. Tayari nimekutolea mashahidi watatu. Ukipeleka hii kesi kwa Bensouda, naona hii kesi haina ushahidi wowote. Huyu anazungumza wawili, huyu anazungumza watatu, na huyu hata haeleweki. 21 Yohana.
Hata siku ya kwanza ya juma